Hatuna, hatujijui vizuri, na hata tukisemeshwa maneno ya Mungu hatuelewi tunachoambiwa. Shetani anachokifanya ni anakutengenezea kitu fulani ambacho kwa lugha rahisi tunakiita mfumo, ambacho utaishi ndani yake, kitaendesha maisha yako na kuamua unavyotakiwa kuwa, bila kujali shetani yuko hapo au hayupo. Ndio maana kuna wakati mwingine tunateseka sana maisha yetu, pamoja na kwamba shetani hayuko ndani yetu. Tumeshamkemea shetani, akisogea tu tunamwambia moto toka, anakimbia, yuko mbali na sisi, lakini bado tunateseka. Unajua kwa nini tunateseka? Ni kwa sababu kuna kitu shetani ana kawaida anakijenga ambacho kitakuwa kinaendesha maisha yako. Sasa hili dude linaloitwa liumaskini, hili ni mfumo. Na kwa sababu unapozungumza habari ya mfumo, hauzungumzi habari ya kitu kimoja, unazungumza habari ya vitu vingi ambavyo vimetengeneza kitu kimoja kinacholeta mwelekeo wa maisha yanavyotakiwa yawe, au mwelekeo wa kitu kinavyotakiwa kwenda. Haleluya! Ukiwa umevaa saa ukaweka betri, saa yako itatembea na itakuonyesha majira sahihi, hata kama aliyeitengeneza hiyo saa hayupo. Kwa nini amefanya hivyo? Amefanya hivyo ili wewe uitumie saa yako hata kama yeye hayupo. Amefanyaje hivyo? Ni ametengeneza hii saa, ameiwekea mfumo ambao utafanya kazi hata akiwa yeye hayupo. Sikiliza, sikiliza. Fundi wa umeme anapofanya kazi yake, anasuka umeme ndani. Ana uwezo wa kusuka umeme hata kama umeme unawaka, haujazimwa, anapitisha waya na umeme upo, kwa sababu anajua huu waya ukishika na waya huu haukupigi shoti, na huu na huu haukupigi shoti, huu na huu. Wewe hujui, ukishika waya yoyote wewe utalipuliwa na umeme. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo anachofanya ni anakutengenezea mfumo ambao hata yeye asipokuwepo wewe utawasha umeme. Yeye fundi hayupo, lakini una uwezo wa kuwasha umeme. Unajua nikiminya kwenye swichi pale, nikiminya kwenye swichi pale zitawaka taa 1 2 3. Nikiminya swichi hii zitawaka taa 1 2 3 4 5. Nikiminya hii zitawaka za nje. Ndivyo anavyofanya shetani. Ana kawaida ya kutengeneza kitu. Naongea na wewe unisikilize. Ana kawaida ya kutengeneza kitu ambacho kitaendesha maisha yako. Sasa umaskini shetani ameujenga kwa namna ambayo kwetu sasa anavyouleta, kwa sababu kwake alipewa kama adhabu. Anaumodify, yani anaanza kama vile kuunda, yani ni kitu ambacho kipo tayari, ila anaunda namna ya kumdhibiti huyu mtu. Lazima ni utengeneze huu umaskini uwe kama mkondo wa maji ambao haukatiki. Tunaenda sawa sawa? Azaliwe akute tayari kuna kitu fulani kitakachokuwa kinaendesha maisha yake. Anataka au hataki, anakemea au hakemei. Na ndani ya hili mfumo, shetani anachokifanya, anatengeneza kitu kinaitwa formality au uniformity. Anatengeneza kitu ambacho kitakuwa ndio kawaida yenu, kila watu kwenye ukoo wao. Anawatengenezea hili mfumo la kimaskini liwaendeshe kwa namna yao. Kwa hiyo sasa utakuja kugundua hivi, utakuja kugundua hivi, utakuja kugundua hivi, na kwa sababu hili ninalolisema huwezi kuliona kimwili, ndio maana nataka unielewe, ndio maana narudia rudia. Kumbuka wewe ni roho. Ukishakuwa roho, haya ninayoyasema yanawezekana, kwa sababu yanayotokea mwilini mwako hayaanzii mwilini, yanaanzia wapi? Rohoni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio maana wataalamu wanasema maisha ya mwanadamu huwa hayakai, yanatembea. Yaani wewe uwe unajua au haujui, wewe ukiamua kukaa au kutembea, maisha yako yanafanyeje? Ndio maana tunawaambiaga watu, tunasema maisha hayakusubiri, fanya kitu fulani. Mnawaambiaga watoto maisha hayakusubiri bwana, fanya kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako hayakai, yanatembea. Sasa yanatembeaje? Inategemea kinachotembesha maisha yako.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi, umaskini ni dude ambalo lina uwezo wa kuendesha maisha yako. Kwa hiyo uwe unafanya kitu, hufanyi kitu, umekaa, unatembea, lenyewe linaendelea kuendesha maisha yako. Tunaenda sawa sawa? Tunaendelea, tunaelewana? Tunaelewana? Kwa linaanza kutengeneza kitu kinaitwa uniformity. Uniformity ni ile hali ya kuishi maisha yanayofanana miaka yote au kuishi maisha ya aina moja miaka yote. Okay. Unajuaje kwamba huyu mtu au unajuaje wewe kwamba mimi kinachonitesa ni hili dude linaloitwa umaskini? Angalia nature ya maisha yako. Angalia nature ya maisha yako. Ukiona hivi, unakaa kwenye level moja muda mrefu. Unakaa kwenye level moja muda mrefu. Lakini pia una matukio kwenye maisha yako usiyoyapenda yanayojirudia rudia. Una matukio kwenye maisha yako yanakutokea ambayo huyapendi, yanakurudia rudia. Na kwa sababu Mungu alitupa maisha, kwa Kiingereza anasema yawe adventure. Adventure ni nini? Yawe safari inayoburudisha. Narudia tena, Mungu alikupa maisha yawe safari inayoburudisha. Safari inayoburudisha ni ipi? Safari inayoburudisha ni ile ambayo unakutana na vitu tofauti tofauti. Unapita hapa unakutana na mbuga za wanyama. Unapita hapa unakutana na mabonde. Unapita hapa unakutana sijui na falls. Unapita hapa unakutana na milima. Unaangalia mazingira tofauti tofauti. Yanafurahisha akili kuliko kawaida. The same. Ndivyo Mungu alivyo ya design maisha. Ile kuwa na maisha ya aina moja, alafu tunaamini kwamba Mungu ndivyo alivyotaka. Na mara nyingi sana tunajisemeaga kwamba Mungu ananijaribu. Amenijaribu, amenipa aina ya maisha fulani ya aina moja. Anataka aone kama mimi nitakuwa mwaminifu, ili nikiwa mwaminifu anitoe hapa. Kuna kitu kinakuendesha, sio Mungu. Na tunampa uhalali shetani wa kuendelea kutusumbua kwenye maisha yetu, tukiamini kwamba Mungu anatujaribu. Nakwambia kitu ninachokijua kwa sehemu. Sikiliza. Sikiliza. Kwani tunapozungumza habari ya umaskini kwenu, wewe ndio maskini wa kwanza kwenye familia yenu? Eti mtu wa Mungu, wewe ndio wa kwanza, maskini wa kwanza kwenye familia yenu? Hapana. Au kupata mateso unayoyapata, wewe ndio wa kwanza kuyapata hayo mateso? Hapana. Wapo na walikuweko, si ndio? Si ndio? Sasa umewahi kujiuliza swali? Mimi nilikuwaga najiuliza swali mpaka nikapata haya majibu ninayokueleza wewe. Nilijiulizaga haya maswali kwa sababu nikakaa na baba zangu, nikawa nawauliza maswali, hivi babu yetu alikuwaje? Yaani baba yao. Wakanieleza alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, nikagundua alikuwa maskini. Nikawauliza babu yenu ninyi alikuwaje? Wakanieleza alivyokuwa, nikagundua kwamba alikuwa maskini. Sasa unisikilize. Kama kweli hilo unalolipitia ni jaribu kutoka kwa Mungu, kama ni kweli ni jaribu unalolipitia kutoka kwa Mungu, jambo la kwanza lithibitishe kama hakuna mtu yoyote kwenu amewahi kulipitia. Kama wako wengine wamewahi kulipitia, hilo sio jaribu, ni kawaida yenu. Kuna mtu anaelewa ninachosema? Sasa okay, fikiria tu hata kwa akili yako ya kawaida. Fikiria kwa akili yako ya kawaida. Mimi kwetu nilikuja kugundua hivi, nyanya yangu alikuwa maskini. Babu yangu alikuwa maskini. Baba yangu alikuwa maskini. Kwa sababu kuna ushahidi alikuwa maskini kabisa. Nimekupa ushuhuda jana kwamba amekufa ameacha ng'ombe moja na shamba sijui heka mbili, alafu ameacha watoto dazani. Mnagawana nini? Mnagawanaje? Gawanaje? Ndio maana wengine tulivyopata hii akili tuliamua kuondoka nyumbani, hatukudai chochote. Tukaona huu ni umaskini tu. Kwa sababu anataka kutoana roho kwa sababu ya ng'ombe, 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 yani ng'ombe, ng'ombe. Nikamwambia achana nayo, achana nayo. Hebu kama mnataka gawaneni, sisi tunajua tutatengeneza maisha yetu. Ni umaskini tu, kwa sababu huyu mzee kaacha umaskini. Mnachong'ang'aniana ni umaskini aliyouacha. Sasa baba alikuwa maskini. Mimi nimezaliwa kwenye umaskini. Nimezaliwaje kwenye umaskini? Kwa sababu hili dude linazunguka. Haleluya. Wazazi wangu nimewakuta wanazunguka, wako kwenye hili dude. Kuna maisha wanayoyaishi, kuna matatizo wanayoyapitia, na mimi nimezaliwa humo. Nilivyozaliwa nikiwa mtoto mdogo, na mimi nikaendelea kufanyeje?
Yaani maisha ni yanazunguka, wewe unajua hujui, maisha ni yanafanyaje? Yanaenda. Sasa kuna watu maisha yao yanaenda kwa kwenda mbele. Tunaenda sawa sawa? Ndio maana wanaona mafanikio tofauti tofauti, anafanikiwa hapa, anafanikiwa hili. Lakini sisi wengine maisha yako yanaenda, ila ni kwenye mzunguko ule ule. Sasa nikajiuliza maswali, kama ni jaribu, yaani Mungu ameanza na mjaribu nyanya, amemjaribu babu, amemjaribu baba, amejaribu dada zangu na kaka yangu, ananijaribu na mimi. Anataka kuvumbua nini ambacho hakijui kwetu? Mungu anayajua yote. Unajua sisi tatizo moja ni hili. Mara nyingi sana tunapokutana na matatizo huwa hatuamini kwamba hivi matatizo haya yanaweza kanipata mimi niliyeokoka, haiwezekani kunipata. Sasa kwa nini yananipata? Yatakuwa majaribu. Mimi nilikuwa natoka naenda na wauliza watu, kwa sababu nimeishi maisha ambayo nimekula ugali kwa kitunguu, nimekwambia. Nimeishi maisha ambayo nilikuwa sijawahi kushona nguo yangu mimi mwenyewe. Kwa ulikuwa ukinikuta nimevaa, ni either nimevaa suruali ndogo au shati kubwa, au shati kubwa kama mfuko wa mashine na suruali imebana. Inategemea ni nani anayenipa. Kwa kuna wakati anayenipa suruali anaweza kawa mwembamba kuliko mimi kanabana. Anayenipa shati mjomba na kitambi, huha. Sijawahi kuvaa nguo yangu mimi mwenyewe. Kwa mara ya kwanza nimevaa nguo ya kushona, suruali ya kushona. Mwalimu wangu mmoja akaniambia nenda pale kwa fundi, nenda kamwambie akupime akushonee suruali. Nimeenda pale, amenishonea ile suruali, nikaikunja vizuri, nikaiweka vizuri ya kuvaa kwenye tukio fulani maalum. Nikavaa ile suruali siku hiyo, nikaenda kwa ndugu yangu mmoja. Ndio mara ya kwanza nimevaa. Miaka hiyo nyuma tulikuwa tunavaa mabwanga hivi, yale masuruali lina kubwa namna hii, yani kama mfuko wa mashine. Ndio tulikuwa tunavaa hayo zamani. Na tulikuwa tunapendeza, kila mtu anatamani kuvaa kama hivyo. Nimeenda kwa huyo ndugu yangu, sasa ile tunaongea amenikaribisha, nimeegemea ukutani. Kumbe ametoka kupaka rangi ya mafuta. Ile kuinuka, aya! Pote hapa. Nimeenda kufua, wakaniambia weka mafuta ya taa. Fua na mafuta ya taa, hamna, haitoki. Ile suruali kanishinda. Alafu unasemaje? Najua ni majaribu. Shetani ananijaribu. Anajaribu nini kwenye suruali yako hiyo moja tu kama gunia la nani? Kuna vitu vingine njoo nikwambie, ni uhalisia wetu tunaoishi, ila sisi tunaamini kwamba ni majaribu. Haiwezekani wewe tangu umeanza unapata pesa, unafanya biashara, kila ukifanya biashara unaanguka, kila ukifanya biashara alafu unaamini Mungu anakujaribu. Wewe unafikiri Mungu hana akili? Unafikiri Mungu hajui kwamba wewe unatakiwa umtumikie? Unafikiri hajui kwamba siku za mwisho zitaenda kwa spidi? Ndio maana Mungu alituambia tunapofundisha hivi vitu, Mungu alituambia atawapa watu wake spidi ya kufanikiwa. Ndio maana tumeona kuna watu wanakuwa mamilionea ndani ya muda mfupi, ndani ya miezi mitatu. Mtu anakuja anatoa ushuhuda wa hatari. Ni spidi tunayoisema. Sasa sisi kwetu tunaamini ile kushindwa shindwa ndio Mungu, na tunaweka na maandiko. Lakini neno la Mungu linasema Mungu hachelewi wala hawai. Sawa? Sawa, endelea hivyo hivyo. Endelea hivyo hivyo. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Ulitakiwa kununua pikipiki ukiwa na umri kama huu wa kijana huyu. Lakini shetani anakuweka kwenye mzunguko umo. Alafu unakuja kupata uwezo wa kununua pikipiki ukiwa na miaka 70. Ina raha gani sasa? Sitakuvunja kiuno hiyo. Ndio maana hawa vijana unaona unafikiri labda ni fujo tu. Ndio akili yao. Yaani anaenda kupaki hapo pikipiki, anapiga moto, brrrr, anapaki. Sasa jaribisha una miaka 70. Si mnafikiri shetani anafanya vizuri? Hii ndiyo kawaida ya umaskini. Hili dude litahakikisha kwanza, hata kama kuna kitu utakipata, ukipate nje ya wakati, sio ndani ya wakati. Kama kuolewa, uolewe nje ya wakati. Kama ni kuoa, uoe nje ya wakati. Kama ni kusoma, usome nje ya wakati. Na kwa sababu shetani anajua sisi hatutafutagi kujua hilo jambo Mungu yuko ndani au hayuko ndani, ili mradi ni gumu tu, tunaamini ni jaribu la Mungu. Katika mazingira kama hayo nilianza kutafuta watumishi, kwa sababu nilikuwa nasoma maandiko, ninaona mbona yanaongea tofauti. Kwa ninaenda nauliza watumishi, jamani, naombeni mniambie hivi, kwa nini baada ya kuokoka nataka kumtumikia Mungu hali yangu ndio imekuwa ngumu? Unajua jibu nililokuwa napewa na watumishi wenzangu, Sasa sio wenzangu, ni watumishi walionitangulia. Watumishi walionitangulia walichokuwa wananiambia hivi. Yaani ukiokoka lazima uteseke. Kwa hiki kitu kinakaa kwenye akili. Na unajua kinakaa wapi? Kinamfunga huyu mtu wa ndani. Kinamfanya kuwa mtumwa. Anaendelea kuishi kwenye hilo kongwa kwa sababu ameaminishwa na watumishi anaowaamini kwamba ukiokoka lazima upite kwenye magumu. Kwa hiyo magumu yanapokuja, ambayo mengine ni sawa, ni sawa, magumu yapo, sio kwamba hayapo. Tumepitia mengi sana. Yako magumu ambayo Mungu yuko ndani yake, lakini ninakuhakikishia 90% ya magumu tunayokutana nayo Mungu hayuko ndani, ni 10% tu. Sasa jaribu kuona yale unayoyapitia wewe, kama 10% tu ndio Mungu, 90 ya shetani. Jaribu kuona unayoyapitia wewe ni Mungu au shetani. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa mimi nikajiuliza maswali. Kama ukiokoka lazima maisha yawe magumu, kuna haja gani ya kuokoka? Haleluya. Yaani ukiokoka lazima shetani akupige. Wale wapagani walioko kule wamepigika hadi wamepauka. Kwani anayewapiga kule ni nani? Si shetani huyo huyo. Kwani wewe unafikiri shetani anapiga tu waliookoka? Anapiga hadi wapagani wake kule. Ndio akili mbovu ya shetani aliyo nayo. Na kwa nini anawapiga? Kwa sababu anajua ipo siku watapata akili ya kuokoka na kumpokea Yesu. Kwa wanaanza kuwavuruga huko huko wasiwaze kitu kipya kwenye maisha yao. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Nimeoa mke wangu. Ndio maana nawaambiaga mimi nampenda sana mke wangu na namheshimu sana kwa sababu alikuwa muhimili tukiwa hatuna kitu. Nimemuoa hatuna hata 100. Tunamtumikia Mungu hatuna hata 100. Lakini aliniheshimu kuliko kawaida. Haleluya. Haleluya. Sasa leo Mungu anatupa vihela hela vinapita pita. Kuna haja gani ya mimi kumbania huyu hela? Ndio maana nikawaambia watu nikasema mimi sinaga wallet. Mimi sina wallet. Na kwa nini sina wallet? Wallet yangu ni mke wangu. Unataka hela usije kuniomba mimi. Mimi nampaga mke wangu anashika. Yeye ndo anajua vitu hivi tunafanya hivi, tunatoa sadaka hii, tunafanya hivi. Yeye ndo anajua. Aliniheshimu. Huyu mwanamke amevumilia mengi. Nilikuwa napita mahali mjamzito, alafu nina buku tu ndani. Buku tu ndani. Inabidi sasa nitunge mbinu, najipitisha pitisha tu. Rapapapapa, shatatatatatatata. Anasema kuna nini baba? Kuna nini? Nasema roho wa Bwana, roho wa Bwana. Anasemaje? Anasema kesho tufunge, kesho tufunge masaa 12. Kumbe mwenzake Mungu lakini alinisamehe hiyo dhambi. Kwa sababu ninajua nina buku. Hiyo buku tunaenda tunanunua magimbi, tunayachemsha jioni, tunakunywa na chai, tunalala, ndio tunafungua. Wao wanajua tunamtumikia Mungu, wako serious na maombi. Baba, baba, tena ni mjamzito sasa hiyo. Alikuwa mjamzito ameisha namna hii. Hadi baba yake mmoja akaniuliza, akaniambia, akamuuliza, akamwambia, akasema, we, mume wako anakutesa. Hauli chakula. Aambia hamna baba. Nakula sana. Huyu mwanaume anajitahidi kweli kweli. Alikuwa ananitetea. Umaskini ni mbaya. Sio kitu kizuri. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Haleluya. Aliniheshimu hapo. Leo hii Mungu anatubariki. Kwa nini mimi nimbanie chochote? Ndio maana nilimwambia mke wangu, chochote nilicho nacho ni cha kwako. Chochote nilicho nacho ni. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Najua hapa kuna mtu amesema, ukimwonyesha mwanamke zote utafilisika. Sasa inategemea uliyeoa. Inategemea. Mimi wa kwangu ananisaidia hivyo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa moja ya kitu ambacho tulianza kudili nacho mimi na mke wangu, cha kwanza ni namna ya kutoka kwenye hili limzunguko. Kwa sababu hili limzunguko linachofanya, linasubiri, linatengeneza utaratibu, linajua kwamba huyu mtu hatuwezi kupigana naye ana kwa ana, lakini tutahakikisha kwamba havuki viwango fulani. Kwa sababu tunajua akifika hivyo viwango na ana Yesu ndani ni hatari. Ni hatari. Nilikueleza Shetani hamuogopi mtu aliyeokoka anayeomba masaa 24. Shetani anamuogopa Mkristo aliyeokoka alafu ana hela. Hakuna Mkristo kama huyo shetani anamuogopa, kwa sababu anajua ana uwezo wa kufanya chochote. Kazi ya Mungu ilitakiwa kukwama, alafu ikakwamuliwa. Anajua kwa atahakikisha ana uwezo wa kufanya kanisa zima wote maskini, kanisa zima wote maskini. Sasa kuwatoa kwenye hilo dude kama kanisa sio mchezo. Nimekupa ushuhuda wa kitu kilichofanyika kwenye kanisa ambalo tulikuwa tunaenda Dar es Salaam. Ndani ya muda mfupi, ndani ya miaka 3 sasa, ndani ya miaka 3 tunaenda mara tatu kwa mwaka, tulikuwa tunaenda mara tatu kwa mwaka. Leo hii lile kanisa wanajenga kanisa jipya la bilioni 4, na wamejisemesha ndani ya mioyo yao, tutajenga sisi wenyewe. Wamemnunulia mchungaji wao, anatembelea V8, hajamaliza sawasawa, haijakaa sawasawa, wamemnunulia Pajero, anatembelea Mitsubishi Pajero. Unaelewa ninachokuambia? Sasa njoo kanisani kwetu, mimi kaangalie mchungaji wangu anatembelea nini. Ni umaskini tu. Mimi kanisani kwetu mchungaji wangu siku moja akaja, mke wangu anafahamu, akaja siku moja akatia huruma kweli kweli. Wameenda msibani, kulikuwa Mkristo amekufa, afu wanaenda kijijini mbali sana kwenda kumzika. Magari ya Wakristo wakajitoa magari yao, tunaenda kufanyeje? Kumzika. Mchungaji naye kapanda gari la muumini mmoja wao. Sasa akajisahau, akajua tunarudi wote. Wameenda kule, ile wamefika wamezika yule marehemu, kila mtu sasa akachomoka kivyake, na aliyempakia mchungaji wala hakukumbuka kwamba kuna mchungaji hapa. Wameondoka wote, ile muda wa kuondoka umefika, hakuna gari la kuondoka. Anaenda kwa wachungaji wengine wenye magari yao, hey, nitapata nafasi huko. Ah, kumejaa, kumejaa. Ananiambia mtumishi, tulitembea zaidi ya kilomita 17 tunafuata eneo la kupata usafiri. Mke wangu akaniambia akasema, nimeumia moyo, mchungaji wetu apate gari. Wachache, ita watu wachache unaowafahamu wewe, ita watu wachache, tunataka tukununulie gari. Kaita watu wachache, tukakaa pale, tukasema sasa jamani, tunajadiliana mchungaji wetu apate gari, sio gari la kanisa, la kwake, la kwake apate gari. Waliposikia wakubwa wake, ananunuliwa gari. Ndiyo maana sadaka haziji nyingi. Tukiwa kwenye mchakato huo, ghafla ikaja barua, utakiwi hapa. Wakampeleka mahali ambako na kisa ni nini? Gari. Kuna watu wanataka kununulia gari. Ndio hicho ninachokuambia, makanisa yetu yamejaa umaskini, hayaendeshwi na Roho Mtakatifu, yanaendeshwa na dude linaloitwa liumaskini. Ndio maana wakati mwingine tuna uwezo wa kuzuia vitu vya kimungu. Kwa nini? Kwa sababu liumaskini linatuamulia. Kuna kanisa letu moja mjini pale, mjini kabisa pale, town pale center, lilikuwa halijawahi kuitisha semina tangu mwaka 1985. Hawajawahi kuitisha semina. Kila wakileta hoja ya semina, hela hamna, hela hamna. Na wanaoamua kwamba hela hamna, sio kwamba wenyewe wanatoa, wanaotaka kutoa wako tayari, lakini yeye ana uchungu na hela za watu, utafikiri za kwake, ila kwa sababu tu yuko kwenye cheo, hakuna semina, hakuna semina, hakuna semina. Wakaniita wana maombi, mtumishi tufanyeje? Nikamwambia sikilizeni, siku mtakapoamua ninyi wenyewe kuifanya hii semina kwa hela zenu, kwa hela zenu, semina zitafanyika hapa. Si nilikwambiaga kwamba wana maombi hawanaga kawaida ya kutoa hela, wanataka kuomba Mungu alete wengine walete nini? Nikamwambia mnataka semina hapa, andaeni kwa gharama zenu. Wakasema sawa, wakajikusanya wenyewe wakachangishana huko kwa muda mrefu, baadaye wakaitisha semina. Wakaenda kwa mchungaji, tunataka hela hamna, hela hamna, hela hamna. Wakamwambia hamna shida, tutatoa gharama zote sisi wenyewe. Kama ndio hivyo endeleeni. Kwa hiyo na sadaka zile wanazotoa kila siku zile, sasa zile zitakuwaje zile? Wakasema zile mchungaji, ukitaka wewe chukua tu, zitaenda huku kanisani. Hapo sawa, hapo iteni, hapo sawa.
Wewe unafikiri hiki ni kitu gani kinachoendesha kanisa saa hiyo? Kwamba Mungu hana hela kiasi hicho? Kwamba tuna uwezo wa kushindwa kufanya semina ya milioni 3, milioni 2, milioni 5. Tuna uwezo wa kushindwa kufanya semina ya namna hiyo? Mungu ni maskini kiasi hicho? Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Unaelewa ninachojaribu kukuonyesha hapa? Ili ni dude baya linatengeneza mazingira kama hayo. Wakafanya ile semina ya kwanza, wakatoa na sadaka ya malimbuko, na ile semina tulihudumu sisi, wakatoa na malimbuko, sadaka ya malimbuko, wakasema hii ni sadaka yetu ya malimbuko. Walipotoa ile sadaka ya malimbuko, kuanzia hapo kila baada ya miezi miwili walikuwa na semina, na mchungaji alikuwa anakubali na baraza lake wanakubali, kila baada ya miezi miwili. Nini walichofanya? Walivunja ili dude linaloitwa ni umaskini. Haleluya! Ndio maana shetani asingependa uelewe haya ninayoyasema. Na ndio maana unaona natumia muda mrefu, wakati mwingine narudia vitu vile vile. Kwa nini nafanya hivyo? At least uelewe, hata kama hutaelewa vyote, ukielewa tu hata kimoja, ukapata hasira huko ndani, ukasema sasa ninatoka kwenye hili mzunguko, nataka nimtumikie Mungu kwa raha. At least hata nikipata watu wawili watatu, tumefanikiwa. Haleluya! Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Yesu anaposema wale waliofungwa, kuwafungua waliofungwa, humu ndani tunapokuwa kwenye hili dude, hili dude linahakikisha mtu wa ndani amefungwa. Amefungwaje? Anafungwa kwa uongo. Shetani anapanda vitu vya uongo kwenye roho ya mtu, anaamini hivyo, anaishi hivyo. Nisikilize, wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri kwa miaka 400. Sasa ili uelewe kwamba Misri ilikuwa ni kitu gani kwao, angalia vitu vilivyokuwa vinaendelea, angalia vitu walivyokuwa wanazuiliwa. Walikuwa eneo moja linaitwa Goshen, ndani ya Misri linaitwa Goshen, ndipo yalipokuwa makazi yao. Angalia, waliruhusiwa kila kitu, waliruhusiwa kuomba kwa Mungu wao, tunaenda sawa? Waliruhusiwa kufanya ibada kwa Mungu wao wakiwa Goshen, waliruhusiwa, lakini hawakuruhusiwa kumiliki mali. Na hata kama una mali, walikuwa wanapewa limitation. Kama ni kondoo, kondoo kadhaa; kama ni mbuzi, mbuzi kadhaa. Kwa nini walifanya hivyo? Kwa sababu walikuwa wanawadhibiti wasiwe na nguvu kuliko Wamisri. Kwa hiyo kila walichokuwa wanafanya, walikuwa wanafanya kwa faida ya Wamisri. Angalia, miaka 400, zaidi ya miaka 400 ni zaidi ya vizazi 4 wako kwenye hilo limfumo. Na ili uelewe nguvu ya hili lidude, hata wanapotoka, angalia wanavyomsumbua Musa wakiwa jangwani. Bora tungebaki kule, bora tungebaki kule, tulikuwa tunakula na matango. Eti mitango, unaijua ile mitango, matango, ukamenya matango, imitango gigigi obati. Ndio hiyo wanakumbuka kuliko kuendelea mbele. Bora tungebaki tule matikiti. Wakakumbuka hadi vitunguu saumu mahala gope hapo, kuliko kuendelea mbele. Tunakumbuka tulikula na vitunguu saumu, yaani na matango tulikula na matikiti. Hakuna makaburi kule, si bora tungefia kule kule. Nini kilichokuwa kinawaendesha? Ni hili dude kwa muda wa miaka 400. Ili dude linaloitwa Misri ni picha halisi ya umaskini. Manake hawa watu vizazi 4 walikuwa chini ya umaskini. Mwambie mwenzako, walikuwa chini ya umaskini. Miaka 400 wanaendeshwa na umaskini, vizazi 4, maana kizazi kimoja ni miaka 100. Vizazi 4, kinakuja cha kwanza, kinakuja cha pili, na wakaona ni kawaida, ni kawaida. Ndio maana mara nyingi sana tunasikia maneno kama bora namshukuru mimi Mungu kwa sababu ninakula na watoto, namshukuru Mungu kwa kweli ni kwa neema yake tu. Sasa hiyo anasema ni kwa neema yake, ana miaka 40 na anaenda 50.
Namshukuru Mungu hapa nilipofika ni kwa neema yake. Muulize, hiyo neema ya Mungu ilipokufikisha hapo imekusaidia kuwa na kitu gani? Hana kitu. Hana kitu. Mungu mwenyewe anasema, laiti ungeijua neema yangu. Hiyo sio neema yangu ambayo inafanya uishi maisha hayo ya ugumu namna hiyo ya kuteseka. Sio neema yangu iliyokufikisha hapo, sio neema iliyokufikisha hapo, ni umaskini la kwenu. Ila neema yangu ikikutoa hapo, wewe ni mtu mwingine. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa angalia, angalia. Na kwa sababu Mungu anatupa picha, tunapowasoma wa Misri, Mungu anatupa picha namna umaskini ulivyo mbaya, namna Mungu alivyowatoa Wayahudi Misri, ndio hivyo hivyo na sisi Mungu anavyotutoa. Hivyo hivyo ndivyo Mungu na sisi anavyotutoa kwenye dude linaloitwa ni umaskini. Angalia, wamezunguka kwenye yale maisha miaka 400, watoto wanazaliwa wanakuta maisha yale yale, vizazi na vizazi vinakuja, vijukuu, vitukuu, wanakutana wako kwenye maisha yale. Ni mzunguko, ni lidude linawazungusha na linatengeneza tabia. Kuna wengine linasababisha wawe wanaumwa magonjwa fulani huko ndani ya hilo dude, ili kukudhibiti, hakikisha kwamba anaumwa. Kwa huko huko ndani ni unaumwa, unajitahidi, unafanya kazi, unafanya kazi, unapigwa, unaumwa, unatibiwa, hela zinaisha, unaanza tena, hela zikiisha unapona, unaanza tena, alafu unajisifia kabisa, namshukuru Mungu sana, hii homa ilikuja ikakuta nina akiba. Unamshukuru na Mungu kwamba imekuta una akiba, na afu usingekuwa na akiba hiyo homa ingeondoka. Unajua kwa nini hiyo homa ilikaa? Ilikaa kwa sababu ulikuwa na akiba. Na ilikuja kufanya kitu gani? Ilikuja kuondoa hiyo fedha yako. Unajua kuna vitu vinatutokeaga kwenye maisha tunaviona ni vya kawaida. Usikubaliane navyo, kwa sababu shetani ni mjinga. Anakuletea ukawaida ambao unamtukuza Mungu, lakini sio Mungu aliyeleta hilo jambo. Ni hili lidude linaloamua. Sikiliza, ni baraka ya Mungu. Biblia inasema hivyo. Ni karama ya Mungu. Sikiliza, ni karama ya Mungu kwamba wewe na mimi tuenjoy maisha yetu tukiwa duniani. Tufurahie maisha, tuvae tunavyotaka, sio maskini ulivyoamua. Tule tunavyotaka, tuendeshe magari tunayotaka, tujenge nyumba tunazozitaka. Ni karama ya Mungu, ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa angalia hili dude linachofanya. Hili dude kuna wengine haliwaruhusu mtu kuenjoy maisha yeye na mke wake. Hamwezi kuenjoy maisha. Mtapigana kutafuta hela, lakini sio kuenjoy maisha. Betri au nini? Ukijichanganya kidogo tu, ukaamua mwezi huo kwamba ngoja kwanza familia yangu, mke wangu bwana anajitoa sana, ngoja kwanza familia yangu leo wale hata kuku ya kuchoma wale, ngoja hata nimtoepo mke wangu nimpeleke Ngonga pale akatembee. Ngoja nichukue watoto wangu niwapeleke kule Matema, at least tukanywe hata soda za Matema, tuogelee kule, turudi na nini, tunaenda kwa usafiri, tunakodisha usafiri, tunaenda tunarudi. Ukijichanganya ukafanya hivyo, ukijichanganya ukafanya hivyo, kama ni mfanyabiashara unauza, utarudi nyuma na hautasimama tena kwenye biashara. Yaani yenyewe itakutaka uwe unapigika tu, usile maisha hata kidogo. Alafu angalia watu walioko mtaani namna wanavyokula maisha na hela haziishi. Angalia wanavyochezea hela, alafu hela zao hazifanyeje? Mara yuko Dubai, mara yuko wapi, yuko huko na sijui na hata sio mke wake, mchumba wake, hata sio mke wake, hata sio mchumba wake, mzinzi mwenzie, wako huko Dubai wanakula bata, wanapiga tu mapicha. Ona, this is Dubai with my baby, sha, wapiga picha. Alafu anarudi kesho tena ana hela vile vile. Jaribu wewe, nenda Ngonga hapo urudi wiki ijayo una madeni hadi kisogoni. Kwa inakubidi tukikutangazia starehe, inabidi uzikemee kwa nguvu zote. Inabidi useme usicheze hela, usicheze hela. Sikiliza, kama hujajifunza kuchezea hela, hela haiwezi kuwa rafiki yako. Lazima ujifunze kuichezea hela. Sasa cheki walivyoniangalia. Najua tunavyofundishwa huko mtaani. Najua. Ili sasa uwe tajiri, hakikisha kwamba hela unayoyapata itunze. Na mimi nasema ni kweli, lazima uweke akiba.
Lakini tangu umeanza kutunza hizo hela, umefanya kipi cha maana? Wewe mwenyewe jiulize. Tangu ulivyoanza kutunza hizo hela, unatunza we, unajinyima, hauli hata vizuri, unatunza we, unaonekana mzee wakati ni kijana. Kwani kwa sababu huli vizuri. Nini ni kila vizuri nitafilisika. Hili dude ndivyo linavyotaka. Unatunza we, alafu zimefika milioni 1, milioni 2, unasema nifanye kitu fulani labda cha maendeleo, mara msiba huu hapa. Bavuire kwa mwaka leli. Unaanza kuhangaika mchere na hiki na hiki na mikeka na hiki, wanakupigia na simu na jeneza na hiki, unaenda msibani unarudi una hata mia. Alafu najisikia, namshukuru Mungu kwa kweli msiba huu umetokea nikiwa na hela. Ni vizuri utokee ukiwa vizuri. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Lakini mingi sana inatokea kwa sababu hili dude linaloitwa liumaskini linalokuzungusha limeamua kwamba huyu kuna mahali anaenda, sababisha msiba. Mara kidogo unaletewa ndugu kuuguza, na kwa sababu wanaamini ukiwa mjini wewe una hela, wanaamini hivyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Utauguza, utauguza, ukimaliza kuuguza anapona yule mtu, wewe huna hata mia, umebaki na madeni unayoyalipa mpaka leo. Umechukua kwenye vikoba vyote vitatu na vyote vinataka marejesho. Kabiashara kako hakawezi kurejesha kote kutatu, na ndio maana hata usingizi hulali vizuri. Isitokee tu ukatoka ukaenda chooni usiku saa 7, ile umeshtuka, hey, ngoja niende chooni, umeenda ndio hulali, mara unaporudi kikoba Jumapili, sijui nitalipa nini. Na ndio maana tunapata shida hata kuhubiria watu hawa. Kwa nini? Kwa sababu hawapo kanisani, anawaza kikoba. Hivi unajua Mungu anaweza akayafanya hayo maisha yakawa ndoto. Sasa unaweza ukasema anasema hivyo kwa sababu ya mtumishi. Mke wangu yuko hapa. Tulikuwa tunaishi maisha ya namna hiyo. Yaani huwezi kuishi bila kuwa na deni. Na unajua tulichokuwa tunajisifia ni nini? Tulikuwa tunakopa, ukimaliza kulipa unakopa tena. Tulikuwa waaminifu sana kwenye kulipa. Unakopa, unalipa unalipa, unakopa tena, unalipa, unakopa tena. Unaona tu ni maisha yanaenda vizuri. Lakini tukasema okay, tutafanya maendeleo lini kama kila siku sisi ni kukopa, unalipa, unakopa, unalipa, unakopa, unalipa. Hili dude ndivyo linavyotaka, kwa sababu Biblia inasemaje? Inasema akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Kwa hili dude linachofanya linatengeneza mentality ya kuwa mtumwa. Litakutaka ukope sio kwenye vitu vya maendeleo, litakutaka ukope kwenye vitu ambavyo havizalishi. Wengi wetu, niamini ninachosema, wengi wetu, kukopa sio vibaya, lakini wengi wetu tunakopa fedha kwenye vitu ambavyo havizalishi, kiasi kwamba tunapoanza kulipa hayo madeni, pressure juu, huna amani, huna furaha. Hili dude ndivyo linavyotaka. Ndio maana kuna mwingine asipokuwa na deni hajisikii raha. Akienda kwenye kikoba anauliza, kwani hela zimebaki? Wakimwambia tu zimebaki, anawaza hivi nafanyia nini? Mnichukulie hapo 200,000. Hata hajui anaenda kufanya nini. Hata hajui anaenda kufanya nini. Angalia itakavyoanza kumtesa hiyo 200,000 mpaka inamfilisi. Kwa sababu hili dude linaweka limitations, linaweka mipaka ambayo hutakiwi kuivuka. Haleluya. Kwamba anapotaka kufanya kitu cha maendeleo, akifanya hata kitu cha maendeleo, hicho kitu cha maendeleo kitamtesa mpaka amefilisika. Wengine hapa ninyi ni mashahidi. Ulifanya kitu cha maana sana, ulijenga nyumba. Ulipojenga nyumba ndio hujasimamaga tena kiuchumi mpaka leo. Uko kwako, lakini hujawahi kusimama kiuchumi mpaka leo. Wewe unafikiri natania? Nina message hapa, nina message hapa. Kuna mtu kaniandikia message. Tunapokeza namna hiyo nyingi, ndio maana nakwambia tunapomuuliza Mungu, Mungu anatuambia huyu mtu kinachomtesa ni kitu gani? Anasema hivi, nilipewa mtaji nikaanza biashara. Ilikuwa vizuri sana. Nimeenda hivyo ikafanikiwa, ikafanikiwa. Anasema baadaye nikaona ninunue kiwanja. Nikanunua kiwanja. Niliponunua kiwanja, biashara yangu ikateteleka, ikateteleka. Saizi duka langu limebaki mashelfu. Na ameokoka. Na ana Mungu ndani yake. Na ananena kwa lugha. Akija kwako kukuuliza nini kimesababisha hili, unamwambiaje? Si majibu yetu ni yale yale.
Lazima ujaribiwe. Sasa shetani, kwa hiyo sisi Mungu, sisi ni mipira yake ya majaribio. Yaani anapigaga tu huo mpira ajaribishe miaka yote. Anakujaribugi tu wewe. Anataka avumbue nini ambacho hakijui. Nisikilize, majaribu yapo, yapo, lakini kila jaribu lina mlango wa sasa. Wewe haiwezekani. Linatokea unalishinda, linarudia tena unalishinda, alafu unaamini anajaribu. Mungu afanyagi hivyo. Mungu afanyagi hivyo. Mungu akikuletea jaribu ukilishinda, imeisha hiyo. Mwambie mwenzako imeisha, hairudi tena. Ila shetani ana kawaida ya kukurudishia yale, hana jipya, anarudishaga yale yale. Ukiona unarudia kwenye matatizo yale yale, ni hili dude. Haleluya. Aliponunua hicho kiwanja, matatizo yakaanza, biashara yote ikafa. Ana kiwanja lakini biashara hamna kitu kule ndani. Sio, unaelewa kitu ninasema? Kwani amefanya kitu kibaya? Amefanya kitu kibaya. Nilipogundua namna hiyo, nikagundua Mungu ametupa maisha tuyaishi. Nikamwambia mke wangu na watoto wangu, mimi huwa naongeaga na watoto wangu. Kitu cha kwanza nafanya kama Wayahudi wanavyosema. Huwa kila saa tunawaambia na mke wangu, ninyi sio maskini na Mungu ametupa maisha, lazima tuyaishi maisha. Kwa kuna kipindi tukiwa na hali ngumu, nikamwambia mke wangu nikasema, sasa hatuna uwezo wa kujenga, hatuna uwezo wa kununua gari, lakini tuna uwezo wa kula na kuvaa. Kwa sababu hiyo tutakula mpaka shetani ashangae, tutavaa mpaka shetani aseme po. Akaja ndugu yangu mmoja kwetu nyumbani tunakokaa, hatuna nyumba, akaja kakaa kidogo, akaona maisha tunayoishi, akapeleka habari. Alikuwa na mke wake, hawatajenga, hawatajenga. Anauliza kwa nini? Anasema hey, wanapenda kula vitamu wale, wanapenda kula vitamu, hawatajenga. Sasa sisi tunaopenda vitamu tumejenga, tunaendesha magari, sisi tunaenda sawa sawa, na tunaanza kujenga na nyumba zingine tena, sisi tunaenda sawa sawa. Yeye ambaye anajinyima kula hajajenga mpaka leo. Ndio ujuage Mungu ametupa maisha kuenjoy. Huna hiyo akili ya kutaka kuenjoy maisha, hutayaenjoy hata Mungu akikupa baraka ya kuyaenjoy. Hili dude litanyonya lihakikisha unaishi maisha magumu, kwa sababu linajua wewe hutakiwi kufurahia maisha. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Wewe sasa, mimi na wewe tunachofanyaga sasa, tunafanya hivi. Si hili dude linatuzungusha huko, si ndio? Linatuzungusha huko. Unaweza ukapata mtaji milioni 5. Nimeamua nifanye biashara na milioni 5 hii nataka niwe nauza usipa, nasafirisha kupeleka Dar, nasafirisha kupeleka Mbeya. Umeanza. Unajua kabisa usipa nikipiga miaka miwili mitatu nitakuwa na mimi na kosta yangu, nitakuwa na kitu fulani. Ili dude linakusubiria tu. Na aliyekupa huo mtaji ni Mungu mwenyewe. Tunaenda sawa sawa. Ili dudu linachokufanya halikumalizi haraka, si linakuzungusha, linanyonya taratibu. Hiki kinanyonya, inanyonya, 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 inanyonya. Baada ya mwaka, baada ya kuwa na kosta, unarudi tena kwenye maombi. Baba, ukinipa mtaji milioni 1.5, baba, nitajua we ni Mungu kweli. Ulikuwa na milioni ngapi? 5. Haipo tena leo. Na hiyo ndio inakuwa kawaida. Na ukumbuke mtu wa Mungu, umri unazidi kwenda, hilo likupe hasira. Umri unazidi kwenda, haukusubiri. Kila jambo likifanyika kwa wakati, hilo ni zuri. Kama unaweza kujenga gorofa ukiwa na nguvu zako, hakikisha kwamba Mungu anakupa neema ya kulijenga hilo gorofa ukiwa na nguvu zako. Sio unajenga gorofa wakati unsana na malundi yanakuuma, huwezi kupanda juu kule. Sasa, amalundi nunsana kukubaba ngabagina ngubuka kula une nguko na papa pasi. Uvipate wakati una nguvu zote. Shetani ndivyo anavyotaka usifurahie maisha anayokupa Mungu. Ndio maana lazima uwe na hasira. Haleluya. Hivi unaelewa ninachokuambia? Unaweza ukatoka hapo. Hivi unaelewa mtu wa Mungu ninachokuambia? Hivi unaelewa kule kurudirudi nyuma, kule kurudishwa nyuma kiuchumi? Hivi unaelewa kwamba hiyo ni mitego umetegewa? Hivi unajua unaweza ukategewa hiyo mitego ukatoka ukaenda kwa spidi sio ya kawaida? Inawezekana kwa huyu Mungu tunayemsema. Tulikuwa na kijana mmoja alikuwa yeye anafanya biashara za kuuza madini. Anachimba Chunya kule. Anachimba hapati, anachimba anakopa hela milioni 7 anakopa, anaweka, inapigwa yote.
Anasema ni Mungu tu, najua tu ni majaribu. Sasa akaja kwenye semina moja akasikiliza. Tulikuwa tunafundisha kitu fulani, tukawaambia hivi, matatizo mengi tunayokutana nayo sio majaribu, ni usumbufu wa shetani. Majaribu yapo, lakini kuna mengi ambayo tunakutana nayo ni usumbufu wa nani? Wa shetani. Akaelewa hicho kitu. Unajua kuna wakati kwa tukaanza kumfundisha, na nikawa tunamuombea, tunamfundisha. Kuna wakati hapatikani kwenye simu, halafu anakuja kunitafuta baada ya muda, anasema baba, nimechimba sijapata chochote, wananidai. Kwenye umaskini huwa hatupigani. Kwenye umaskini huwa tunatoroka. Aliyekwambia pigana na umaskini hakutakii mema. Hakutakii mema kwa sababu nguvu kwanza ulizonazo za kiroho ni chache. Wengi wetu nguvu zetu tulizo nazo rohoni ni chache. Sisi tunaenda sawa sawa. Sasa hiyo nguvu unataka uitumie kupigana na hili dude limebeba manyanya zako na mababu zako, utaweza kulipiga hili dude? Wewe unafikiri kwa nini Mungu na uwezo wake na nguvu alizo nazo hakuwaambia piganeni na Wamisri ili mtoke kwenye hili mfumo la umaskini? Badala yake anawapa mbinu za kufanyeje? Kwani Mungu aliwaambiaje? Angalia kilichotokea. Mungu anamwambia Musa, anasema nenda kawaambie mimi ni Mungu nimekuja kuwatoa. Lakini kwa Farao nenda ukamwambie hivi, Mungu wetu anataka twende tukamwabudu. Ni safari ya siku 3, tutarudi baada ya siku. Sasa muulize jirani yako, hiyo mbinu ya kutoroka na kusema huo uongo walipewa na nani? Muulize mwenzako, walipewa na nani? Anasema walipewa na nani? Walipewa na nani? Kwa hiyo Mungu alimfundisha Musa kudanganya, si ndio? Takufundisha. Inapotakiwa kutoka kwenye umaskini, sikiliza, unapoamua kutaka kutoka kwenye umaskini, Mungu yuko radhi kutumia chochote, chochote ili mradi mtu wake utoke. Kwa sababu Mungu hafurahii mtu wake akiwa kwenye hili dude linaloitwa li umaskini. Kwa nini? Kwa sababu hata yeye mwenyewe atapata hasara. Kile alichoweka ndani yako kitanyonywa tu. Ndio maana ukiwa kwenye hili mzunguko pamoja na ndugu zako na ndugu zangu, kuna aina ya baraka Mungu hakupi. Sio kwa sababu hakupendi, hakupi kwa sababu anajua hili dude litanyonya. Wewe unafikiri kwa nini Mungu kuna baraka hakuwapa wakiwa kule Misri, lakini anawaambia mkitoka hapa nchi mnayoenda ninawapa nchi ambayo inafukuka dhahabu, kule kuna maziwa na asali. Vitu vyote anavyovisema ni vitu vya kiuchumi. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini hakuwapa hivyo vitu wakiwa Misri? Kwa sababu alijua akiwapa wakiwa Misri, wa Misri watawanyang'anya.
Na Mungu hana cha kufanya. Ndivyo ilivyo. Hili lidude hili linalotuzungusha hili liumaskini hili, Mungu anajua akiachilia baraka ya utajiri, hili dude litakausha tu huo utajiri, utarudi kwenye sifuri pale pale. Ndio maana anachotaka kwanza utoke. Ukiwa serious kwenye kutoka, Mungu anakuwepo kukusaidia kutoka. Na ndio maana saa ya kutoka, tunapotoka, nguvu za Mungu zinakuwepo. Tutakapoenda kwenye maombi, tutaziona hizi nguvu za Mungu zikitembea. Lazima Mungu awepo na utukufu wake. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa sababu anajua mtu wangu amejua. Anasema mrithi wakati wote anapokuwa mtoto hana tofauti na mtumwa, vitu vyake wanaaminiwa wengine. Mungu anatamani huyu mtu apate utu uzima, aelewe kwamba yeye ni roho kama mimi Mungu nilivyo roho, nimempa kutawala. Na Kristo alikufa msalabani, akateka vipawa vyote, akalipa kanisa. Hakuupa ulimwengu, akalipa kanisa. Vipawa alivyoteka ni kitu gani? Sio kuhubiri na kunena kwa lugha peke yake, lakini pia utajiri, fedha na mali, vyote alimnyang'anya shetani, akalikabidhi kanisa ambalo ni mimi na wewe. Kwa hiyo watu wanaotakiwa kuenjoy maisha sio wapagani. Mimi na wewe ndio tunatakiwa tuenjoy hayo maisha. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kuna mtu anaelewa ninachosema? Mungu anamwambia, anasema, sikiliza, mwambieni kwamba tunaenda kuabudu siku 3, tutarudi. Kumbuka Mungu ana nguvu. Angeweza kushusha moto akawachoma Wamisri wote, lakini unajua kwa nini hakuwachoma? Nitakupa sababu kwa nini. Haleluya. Kumbuka walipokuwa wanatoka Misri, walikuwa hawamtoroki shetani, walikuwa wanautoroka umaskini. Unaelewa hicho kitu nakwambia? Walikuwa wanautoroka mfumo wa kimaskini. Ndio maana kwenye umaskini hatutoki kwa kelele, tunatoroka. Mungu huwa anatutorosha. Alafu angalia, shetani anapogundua unataka kutoka kwenye hili lidude, hili dude linapogundua, mizimu ya kwenu inaamka, inataka kukuadhibu ili urudi huku ndani. Na ndio maana kuna wakati hata bila kujua Mungu aliwaahidi kukutoa, lakini alipokutoa moto ukawa mkali, mizimu ikainuka ikataka kukupiga, alafu ukarudi wewe mwenyewe ukaendelea na kawaida. Ukiwa kwenye kawaida, shetani hana shida na wewe. Unapotaka kutoka, shetani hana shida. Ndio maana nataka nikuelekeze namna ya kutoka. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa sababu shetani asingependa utoke, angependa ufanye kazi, usifurahie matunda ya kazi yako. Hiyo shetani ndicho anachopenda. Fikiri nguvu zako ulizozitumia kwenye kazi, kama zote zingekuwa zinakulipa, maisha yako yangekuwaje? Wewe fikiria, na hiki kitu kikupe hasira kwamba unaweka nguvu kubwa kwenye kitu, lakini matokeo hivi. Nasema mimi kwa sababu tu nauza maembe ndio maana sifanikiwi. Hujajua wewe. Nitakupa mifano wa mamilionea ambao tunawajua kwenye hii huduma, ambao I say walianza na kidogo zaidi kuliko wewe. Baada ya kutoka kwenye hili dude, walianza na kidogo zaidi kuliko wewe. Leo hii ni mabilionea. Huna sababu ya kuwa maskini eti kwa sababu mtaji wako mdogo. Udogo wa mtaji sio sababu ya wewe kuwa maskini. Niamini ninachosema. Issue ni kwamba huo mtaji mdogo unao ukiwa wapi? Ukiwa na mtaji mdogo kwenye hili dude, hapo ndo uendi kokote. Ongeza hata mtaji, uendi bado kokote. Haleluya. Maandiko yanasema, nitakusomea nimalize hivi alafu twende. Nisikilize, nisikilize. Maandiko yanasema Musa alipoenda akamwambia hivyo Farao. Farao akamwambia, wewe ni nani? Huyo Bwana mnayemsema ni nani hata niwaruhusu mwende? Na wewe ni nani hadi niwaruhusu hawa watu waende? Halafu baadaye wakaitana baraza, wakakaa. Wakasema, angalia hawa watu wanataka eti kwenda waache kazi hizo siku zote hizo waende. Wakasema, sasa sikiliza mzee, ili hawa watu wasipate akili ya kutoka, ongeza mapigo. Akamwambia, sasa ninyi kwa sababu Musa anawadanganya kwamba sijui mtatoka sijui na nini, kwa sababu alipata idea kwamba hawa watu inawezekana wasirudi. Shetani akamsemesha wanaweza wasirudi hawa. Sasa kwa sababu mmemsikiliza Musa, sasa tutakachofanya mapigo yataongezwa. Akawaambia wale manyapala, mara ya kwanza walikuwa wanafyatua tofali, tulikuwa tunawatafutia manyasi. Akasema sasa watatafuta manyasi wenyewe na idadi ya tofali zitakuwa zile zile, alafu watandikeni. Biblia inaeleza hivi, waliyafanya hayo yote Ili mzigo uwe mzito, hatimaye wasahau wazo la kutoka, wasahau kutoka. Sasa utaelewa kwa nini una mateso mengi kwenye maisha yako. Sababu ya kwanza ni usahau wa idea ya kutoka. Uwe bize kushughulikia hayo matatizo, uko bize kushughulikia.